Wala hutachoka wala hutasinzia, kwa kuwa Bwana atakushika mkono, atakuongoza na atakutetea. Haleluya, haleluya. Kutoka sura ya 14, Kutoka sura ya 14 mstari ule wa 10 mpaka ule wa 15. Kutoka 14:10 mpaka 15. Maneno ya Mungu yanasema, hata Farao alipokaribia, wana wa Israeli wakainua macho yao, na tazama, wa Misri wanakuja nyuma yao, wakaogopa sana. Wana wa Israeli wakamlilia Bwana, wakamwambia Musa, je, kwa sababu hapakuwa na makaburi katika Misri umetutoa huko ili tufe jangwani? Mbona umetutendea haya na kututoa katika nchi ya Misri? Neno hili silo tulilokuambia huko Misri, tukisema, tuache tuwatumikie wa Misri? Maana ni afadhali kuwatumikia wa Misri kuliko kufa jangwani. Musa akamwambia watu, msiogope, simameni tu mkauone wokovu wa Bwana atakaowafanyia leo, kwa maana hao wa Misri mliowaona leo hamtawaona tena milele. Bwana atawapigania ninyi, nanyi mtanyamaza kimya. Bwana akamwambia Musa, mbona unanililia mimi? Waambie wana wa Israeli waendelee mbele. Hebu sema maneno haya, Bwana atawapigania ninyi. Bwana atawapigania ninyi, nanyi mtanyamaza kimya. Hebu isemeshe nafsi yako, sema Bwana atanipigania mimi. Sema tena, Bwana atanipigania mimi, nami nitanyamaza kimya. Nami nitanyamaza kimya. Moyo wangu usilie. Inuka. Sema, moyo wangu usilie. Inuka, songa mbele. Usilie, inuka, songa mbele. Amen. Naomba ukae. Bwana Yesu asifiwe sana. Nimetangulia kukuambia kwamba unaposafiri safari yoyote, kama ambavyo sisi tumeanza safari hii ya mwaka mpya wa 2021 ambao Bwana ametupa ndani yake. Leo ni siku ya tatu. Si safari fupi, si safari ndefu tukiwa na Mungu. Lakini Mungu ambaye amekupa neema, amekupa kibali cha kuwa hai leo, kwamba leo hauko kaburini, kwamba leo hauko mochwari, kwamba leo pamoja na kwamba inawezekana unaumwa, lakini haujalazwa hospitalini. Tunayo kila sababu ya kuamini kwamba huyu Mungu ambaye amesimama na wewe kwa nyakati na majira yaliyopita, bila shaka yeye ndiye ambaye amekupa neema, na kwamba kwa mkono wake atasimama na wewe na atakuongoza na ataufanya mwaka huu kuwa mwaka wa neema na mwaka wa baraka na mwaka wa heshima kwenye maisha yako. Kwa nini nakuambia haya? Kwa sababu Mungu aliyejifunua kwetu tarehe 31 usiku na kulithibitisha neno lake, yeye ambaye ametuambia kwa neno lake kwamba tusiogope, tusonge mbele wala tusirudi nyuma, ndiye huyo huyo ambaye atasimama na sisi katika mwaka huu. Lakini kumbuka kwamba Mungu anapokuambia usiogope atakupigania, usiogope atakutetea, haimaanishi kwamba hautakutana na changamoto. Kama Mungu alijua usingekutana na changamoto, Bila shaka neno la usiogope lisingelikuwepo. Asingekuwa na sababu ya kukuambia usiogope. Asingekuwa na sababu ya kukuambia usilie, inuka na uendelee kusonga mbele. Asingekuwa na sababu ya kukuambia maneno haya. Lakini anajua wazi kwamba wakati yeye anapokuambia usonge mbele, ziko changamoto ambazo unaweza kukutana nazo. Kuna vita ambayo unaweza kukutana nayo. Kuna shida ambazo unaweza kukutana nazo. Maana akikwambia mtu kwamba hutakutana na shida, hutakutana na changamoto, huyo anataka kukudanganya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini? Hata Yesu alifahamu kwamba ulimwenguni humu shida, taabu na mahangaiko yapo. Akasema, ulimwenguni mnayo dhiki, mimi nimeushinda ulimwengu, jipeni moyo. Maana yake alifahamu safari ya ulimwenguni, alifahamu jinsi ambavyo si nyepesi. Tunawaona wana wa Israeli ambao Mungu ameona shida yao, mahangaiko yao, mateso yao, na akamtuma Musa katikati yao ili akawatoe kwenye nchi ya Misri. Tena Mungu anawatoa, anatoa kibali cha wao kutoka wakati wameshaona ishara nyingi katikati yao. Wameona ishara nyingi ambazo Mungu ametenda pale Misri wakiwepo. Zile ishara 10 zote walizishuhudia kwa macho yao. Na Mungu anaruhusu watoke, wanafika kando ya bahari. Mungu anaruhusu kuwepo kituo kwanza ili waone adui zao wakija, lakini pia anataka waje karibu ili kusudi na wao kwa macho yao waone wakiangamia maadui zao katikati ya bahari. Nataka kusema nini kwako ndugu zangu? Wana wa Israeli hawa hawa walipowaona tu wa Misri wakija, Farao na jeshi lake, wakaanza kumlilia Mungu, lakini wakarudi kwa Musa. Wamesahau mateso, wamesahau vilio walivyokutana navyo Misri, wamesahau namna walivyonyanyasika, wamesahau namna walivyoumizwa. Alafu wanamwambia, tunakumbuka tulikuwa bora tungefia kule kuliko kuja kufia huku. Bora wangefia kwenye mateso. Hebu mtazame jirani yako, mwambie mwanadamu ni mtu wa ajabu sana. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anamwazia mema. Mungu anamwazia mema, anamwazia kufanikiwa, anamwazia kuinuliwa, anamwazia kumpeleka kwenye hatua za mbali zaidi na kwa viwango vya utukufu wake. Lakini wakati huo huo mwanadamu anawaza Misri. Kuna watu wataanza tasikia tu, si bora ya mwaka jana, bora ya mwaka jana. Sikiliza nikwambie ndugu yangu, Mungu amekuambia usonge mbele, sio urudi nyuma. Hajakuambia habari ya mwaka jana. Mwaka jana umepita na mambo yake, mwaka huu unakwenda na mambo yake. Na ukitembea na Mungu atatembea pamoja na wewe. Usiwaze maasi, usiwaze mateso, usiwaze mahangaiko na maumivu ya mwaka jana. Waza kwamba Mungu amesema usilie, inuka, songa mbele mwaka huu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Mwanadamu ni mtu wa ajabu mno. Wakaanza kumlilia Mungu, wakamlilia Musa, wakamwambia na masufuria ya nyama ya Misri. Wamesahau mateso. Wakamwambia kule, kwani hakuna makaburi? Kwa nini tuje tufie huku? Lakini Musa anasimama, mtumishi wa Mungu, anawatia moyo, anaambia sikilizeni, nyamazeni, muone jinsi ambavyo Bwana atawapigania. Hawa mnaowaona hamtawaona tena, hamtawaona tena maisha yao yote. Na Mungu hakuwahi kuwa dhalimu. Mungu hakuwahi kuacha kujithibitisha kwao. Siku zote alijidhihirisha katikati yao. Lakini anaambiwa nyamazeni, tulieni, alafu muone Mungu akiwatetea. Wakati mwingine nafsi zetu zinafikaga mahali zinapiga kelele, unaanza kuhangaika kwa sababu tu umekutana na jaribu dogo. Angalia wanafunzi wa Yesu kule kwenye Luka, wamekutana na changamoto kidogo tu, wanaanza kuhangaika, wanaanza kufadhaika.
Lakini Yesu mtuliza bahari anapoingilia kati, shida zao, adha zao, mahangaiko yao yanafikia ukomo. Bwana Yesu asifiwe. Yesu akiingia katikati ya maisha, katikati ya changamoto ambazo umekutana nazo, inawezekana mwaka jana na nyingine umeanza kuzifunga kamba, unataka kwenda nazo. Sikiliza nikuambie, kwa mwaka huu wa 2021 ambao Bwana amekupa, usifunge kamba wala usiunganishe behewa la matatizo na changamoto za mwaka jana. Usifunge kamba wala usiunganishe behewa la shida ulizokutana nazo, la huzuni ulizokutana nazo, maana Bwana amekupa mwaka huu kwa neema yake. Hebu yaache ya mwaka jana, mwangalie Bwana ambaye amekupa mwaka huu, mwangalie Bwana ambaye amekupa wakati na majira haya, alafu mtazame yeye upate kuishi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Saa hii unaanza kujiuliza vitu vingi sana, unajiuliza vitu vingi sana, hivi itakuwaje? Hivi itakuwaje? Sikiliza nikwambie, yeye anajua jinsi itakavyokuwa. Kama hata mwaka jana ulikuwepo Januari na mwaka huu umekuwepo Januari na ujui ilikuwaje mpaka ukafika 31 Disemba, bila shaka yeye anajua jinsi itakavyokuwa. Sikiliza nikwambie, kama ni swala la kwamba ulikuwa na mipango mwaka jana kwamba ndio iliyokufikisha hapo, umejidanganya nafsi yako. Kuna watu walikuwa na mipango mikubwa kuliko ya kwako. Kulikuwa na watu walikuwa na mipango mizuri kuliko ya kwako. Kulikuwa na watu wamejipanga kwa fedha, kwa mali na kwa kila kitu, lakini leo hawapo. Hawakupata neema ambayo umepata. Ninachokutia moyo ni hiki: behewa la mwaka jana kata, anza ukurasa mwingine mpya, songa mbele. Bwana Yesu asifiwe. Mabehewa usiende ukiyaunganisha, ukaunganisha matatizo ya miaka na miaka, ukaunganisha shida za mwaka kwa mwaka. Hapana, hebu anza na Bwana, hebu anza na Mungu, hebu tembea.